Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadhan Karim. Upishi wetu wa leo tutapika visheti. Hapa natia unga, tatia unga vikombe 3. Wewe ukipika inategemea na wewe mwenyewe utaka visheti size gani, lakini mimi napima vikombe 3. Alafu hapa napasha samli moto kwanza kidogo, kisha pata moto vizuri, nimimina kwenye unga. Unga wangu uko tayari sasa, tazima jiko. Sasa hapa samli yangu ishapata moto, nitainyunyiza hapa kwenye unga sasa. Kama una Blue Band ni nzuri zaidi, si lazima samli, hata Blue Band pia kama unayo waweza kuchomea unga wako. Koroga vizuri, alafu tatia chumvi kidogo, chumvi kidogo taweka, alafu taweka na sukari vijiko 2 tu ndani, kwa sababu kila visheti viwe vitamu ndani na nje. Taweka sukari vijiko 2 pia. Taendelea kukoroga vizuri, alafu nitaweka yai moja. Kama una maziwa ya unga waweza kuweka kama vijiko 2. Vijiko koroga na mkono, kishachanganyika vizuri kama hivi, kishachanganyika vizuri, tatia maji kidogo. Unatakiwa ukanda mgumu mgumu kidogo kama hivi, changanye vizuri, alafu tugawanya kulingana na saizi ya Saizi ya kibao chako, kibao chetu hichi hapa cha kusimamia, nautia unga kidogo, lakini si lazima, waweza kusukuma bila unga. Utasukuma, sitasukuma mwembamba sana, sukuma nene kidogo, kwa sababu nakata na inchi, si lazima ukate na inchi, waweza ukakata hata na kisu. Kawaida ya vishete wakata na kisu, lakini mimi nakata na inchi kwa sababu itoke shape nzuri, lakini si lazima. Vishete vyetu ndo hivi hapa sasa, bado kuvikaanga. Sasa tunabandika sufuria. Vishete vyetu ndo hivi hapa, viko tayari, bado kutia sukari. Kwenye sufuria nitatia maji nusu kikombe, natia na sukari kikombe, glasi moja kasoro. Sikuijaza kwa vile unga ni vikombe vitatu peke yake. Alafu natia na iliki ya unga, nitatia na vanila kidogo. Ilikuwa vanila nitie kwenye unga wakati wa kukanda, lakini nimesahau. Kwa hivyo ninatia hapa kwenye sukari kidogo. Sasa sukari ishakuwa tayari. Tutatia vishete vyetu hapa.
Vishete vyetu ndio hivyo tayari kuliwa. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Mpaka siku nyingine tena insha Allah. Shukran, kwaherini. Tunabandika sufuria. Vishete vyetu ndio hivi hapa viko tayari, bado kutia sukari. Kwenye sufuria nitatia maji nusu kikombe, natia na sukari kikombe glasi moja kasoro. Sikuijaza kwa vile unga ni vikombe vitatu peke yake. Alafu natia na iliki ya unga, nitatia na vanila kidogo. Ilikuwa vanila nitie kwenye unga wakati wa kukanda, lakini nimesahau. Kwa hivyo ninatia hapa kwenye sukari kidogo. Sasa sukari ishakuwa tayari. Nitatia vishete vyetu hapa. Vishete vyetu ndio hivyo tayari kuliwa. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Mpaka siku nyingine tena insha Allah. Shukran, kwaherini.